Jina lako liinuliwe na kutukuzwa milele yote katika maisha yetu. Pokea heshima, pokea adhabu, maana umestahili nawe ukatustahilisha. Tunafurahi kukaa mbele zako, na hata sasa Bwana tunafurahi mbele zako sisi watoto wako tunapokaa maguuni pako, ili Bwana ukajitukuze kupitia neno lako. Asante kwa ajili ya vipindi vilivyopita. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao Bwana kila mmoja katika zamu yake aliweza kusimama mbele zako, na wewe Bwana ukamridhia, na hata tumefika sasa. Joli wako nasimama mbele yako tena, naomba uridhio wako ukaniwezeshe kusema kupitia lile ambalo Bwana ni neno lako lililojaa uzima, likaingia ndani yetu na uzima ukaumbike na kujaa ndani yetu. Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako ukasimame kutufundisha. Wewe uliye mwalimu wetu, ukatushauri, ukatufundisha, ukatusaidie kupitia neno lako, na ukatuongoze kupitia neno lako, ukatufariji pia kupitia neno lako, ili neno lako likajae kwa wingi ndani yetu, hata tuweze kutokutenda dhambi wewe, na neema yako ikatosha kati yetu na ikakaa ndani yetu kwa wingi, ili nuru yako ikaangaze kwetu bila kukoma. Asante kwa kuwa unatutunza nyakati hizi za hatari. Bwana, ukaendelee kututunza kwa neno lako ambalo hata sasa unaenda kulisema kwetu. Nasi Baba tunafungua mioyo yetu, Bwana, ukapata kuachilia neema hiyo ya hekima yako uliyoijaza katika moyo wako ikatufikie na tukaweze kuyaishi. Tunajiweka wakfu mikononi mwako sasa, ni katika jina lako Kristo tunatiisha nafsi zetu chini ya uweza wako na mamlaka yako katika madhabahu yako takatifu. Bwana, ukaseme nasi katika jina la Yesu Kristo. Tunajiweka sasa wakfu mikononi mwako, ukatuhudumie Roho Mtakatifu na malaika mnaotumika pamoja nami, mkasimame katika zamu zenu. Malaika mnaotumika katika huduma hii, mkasimame katika zamu zenu kwa ajili ya kuhudumia kila nafsi iliyoko mahali hapa, kutafsiri neno katika mioyo yetu na pia kuwekeza neno katika mioyo yetu na kuhifadhi neno katika mioyo yetu, ili neno la Bwana likadumu ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Kwa utukufu wake Mungu.
Amen.
Haleluya. Ndio shaka ya mashaka. Utukufu kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninakusalimu katika jina la Yesu na kukaribisha katika nyumba ya Bwana.
Amen. Amen.
Kila siku itwapo leo tunasema leo ni siku njema
Ah, tumemuona Bwana.
Bwana, haleluya.
Amen.
Tutatembea naye, tutatembea naye hadi milele, amen.
Yeah. Amen.
Utukufu kwa Yesu. Tunamshukuru kwa neema yake aliyoiachilia kwetu, na hata sasa neema yake iendelee kukaa nasi. Akasema, waambie watoto wangu nimewaridhia na wafurahi mbele zangu.
Amen. Amen.
Haleluya. Usifikirie sifa iliyokuwa imepamba moto mbinguni ilikuwa hivi. Tunambariki Mungu kwa hili.
Amen.
Anasema furahi katika Bwana.
Amen.
Ukisononeka ni wewe sasa.
Mm,
Ukiumia ni wewe sasa.
mm,
Ukisinyaa ni wewe sasa.
mm.
Lakini anasema waambie watoto wangu wafurahi mbele zako.
Amen.
Una haki ya kufurahi mbele za Bwana, maana ndicho tulichoandikiwa katika wokovu.
Mm. Amen.
Yale tulikuwa tukienda nayo kinyume, ndio maana tulikuwa tunakaa kwenye nyumba ya Mungu kama waizi fulani, kama watu fulani machokora tunavizia. Nimefanya sawa au sijafanya sawa? Furahi mbele za Bwana, maana unaishi sawa na yeye kuanzia leo.
Amen.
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 Utukufu wake na udumu kwetu milele yote. Haleluya. Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru.
Shukuru Mungu kwa neema ya pekee ambayo kwa hiyo tunakaa mbele zake na wakaribisha nyumbani kwa Bwana, watakatifu wa Mungu.
Amen. Amen.
Upendo, karibu sana mbele ya nyumba ya Mungu. Danieli, tulikumisi sana, kama unaelewa uelewe. Karibu kwenye nyumba ya Bwana, na mgeni wetu tunamkaribisha kwenye nyumba ya Bwana, ajisikie yuko huru nyumbani kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Mungu ni mwema katika siku ya leo. Basi nina muda mchache, nitumie vizuri tuweze kukamilisha yale ambayo Bwana ametuwekea leo kupitia somo letu tunalokwenda nalo la utukufu wako uende nasi, na kipengele chetu cha upole. Tumepita kwenye vipengele kadha kadha ama kadha wa kadha, tukaangalia vitu mbalimbali. Wiki iliyopita tuliangalia sifa za upole na nini upole umebeba. Tukaona upole umebeba utulivu. Tukaona mahangaiko ya moyo ni dalili roho ya upole ikae ndani yetu, na tunda la upole halikai ndani. Tunda la upole linapokuwa ndani hukomesha mahangaiko, hukomesha wasiwasi, hukomesha mashaka. Inapanda mbegu ya utulivu, na inapopandwa ile mbegu ya utulivu ikakaa ndani yangu, ndipo ninaweza sasa kutembea na mwendo wa Bwana. Kwa maana sasa tunaweza tukatembea na Bwana, kwa sababu utulivu unapokuwa haupo, mimi naendeshwa, nakimbizwa, naweka ufunguo kwenye ufahamu, kwenye akili, kwenye moyo, kwenye fikra, kila mahali kunakimbia spidi, na nikishaenda hivyo siwezi kutembea na Bwana. Kwa hiyo tunaona tunda la upole linaweka utulivu, ama linapanda mbegu ya utulivu, ili sasa kurekebisha ule mwendo. Tunafahamu Roho Mtakatifu tumeachiwa kwa sababu yeye ndiye anayetusaidia na kwenda na sisi tutembee sawasawa na Bwana ndio tufike mbinguni. Sasa anapoona tunakimbia kimbia tunaenda visivyo, anajitahidi kuzalisha hili tunda ndani yetu kwa namna ambazo siwezi kuzieleza hapa, maana ziko huko mbele. Kwa hiyo anazalisha tunda hili la upole, kama liliondoka ndio likaanza kukimbia, kwa sababu mtu akiokoka yanawekwa haya matunda ndani. Ndio maana mtu akiokoka tu lazima aidha ni kwa masaa ama kwa masiku ama kwa miezi ama kwa miaka, mtu yule atatulia, lazima atatulia. Kuna namna fulani atakuwa nayo, kwa sababu ni yale matunda yaliyowekwa ndani. Sasa kila tunda linakuwa limechukua nafasi yake. Kwa hiyo yule mtu kwa hali aliyokuwa nayo wakati huo kabla hajaokoka ya kuwewesuka na mambo mengi, anakuwa kama vile ameanza kurudi kukaa chini. Sasa haya matunda mimi nikianza kuyaachilia yaondoke, ndipo sasa ule utulivu unaondoka. Nikimaanisha tunda la upole, maana tuko hapa, utulivu unaondoka, nitaanza spidi zile zile ambazo nilikuwa nakimbia nazo mwanzoni. Ninyi yote mtakubaliana na mimi, kwa sababu nitarejelea mawazo niliyokuwa nayo kule mwanzo. Nitaanza kuyaona yanaanza kuja tu kwa namna fulani, na wewe utajua, utafikiri ni namna fulani ya kutengeneza maisha yako. Si kweli. Kuna kitu kinarejeshwa na shetani kwa sababu kilipata nafasi, kilipata mlango. Wewe utajua, wewe utaelewa, lakini polepole tu unaondolewa. Alafu wakati ulikuwa unakuwa na utulivu, utaanza kuona utulivu haupo, unaanza kuona tu, unaanza kuona yaani kuna namna fulani. Mimi nikisema kila kitu mnanielewa, maana kila mmoja kwa namna yake, kulingana na nini kinamwewesha yeye, kinamfanya akimbie kimbie, kama ni kwenye biashara, kama ni kwenye ndoa, kama ni kwenye kazi, kama ni kwenye maisha, kama chochote. Utaanza kuona kuna kutokutosheka, utaanza kuona kwamba bado.
Ukiangalia mbele, lakini ushavutwa, maana akikugeuza uangalie kule nyuma utamgundua. Kwa hiyo anakuacha uangalie mbele, lakini unabaki ukiangalia mbele. Masafa utakaosogea huko nyuma ni ya mbali sana. Wakati fulani utafika, utaanza kuona kitu fulani ulikuwa unakiona kwa karibu, utaanza kuwa ukioni tena, ama unakiona kwa mbali. Kuna wakati ulikuwa kuomba, hakuna mtu anakuambia omba. Kuna wakati ulikuwa kuja kanisani, hakuna mtu anakuambia wahi kanisani. Lakini utaanza kuona kwamba out of nothing, utaanza kujiona kwamba kuchelewa kwako huoni kama ni shida. Utaanza kuona tu kuna vitu fulani ulikuwa unafanya kwa ajili ya Mungu, utaanza kuona kwamba havina shida hata nikifanya hivi. Kwa sababu gani? Bado unavitazama, lakini hauko mahali viko, ushapelekwa mbali. Pole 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 pole, jinsi unavyoendelea kupata ugumu ule, ndivyo ambavyo shetani anatengeneza pazia lake la kuja kukuwekea hapo mbele, ama ukuta kukujengea hapo mbele. Baada ya muda fulani hautaona tena vile ulivyokuwa unaviona, na ndipo wakati utakapoanza kuona kwamba hata nisipofanya hivi hamna shida, hata nikiacha kwenda kanisani hamna shida. Utaonekana ulikuwa unakuja kanisani kila siku, utaanza kuonekana kuna siku moja hauji, utaanza kuonekana siku ya pili huji, utaanza kuonekana siku ya tatu huji, siku nyingine utaonekana huonekani kabisa. Utaona ulikuwa unaomba vizuri, lakini utaanza kuona kwamba kuna namna fulani ukianza kuomba, si ajabu unalala ukiwa katikati ya maombi. Jamani, si yapo hapo
Yapo.
utulivu? Hata kwangu yalishakuwepo. Kwa hiyo nafundisha uhalisia ambaye hata na mimi nimeshanikamata. Unakuja kushangaa umelala usingizi wa kiroho. Ukishalala usingizi wa kiroho, kwa hiyo kila kitu inabidi lazima ushtuliwe. Usiposhtuliwa umeenda na maji. Sasa utulivu unamfanya mtu aweze kuwa na umakini, kwa sababu ule umakini tulisema kilopita, ule umakini ndio umejenga mpangilio wa maisha ya mtu huyu kulingana na kanuni za Mungu anazotakiwa mtu huyu kuziishi ama kuzitembea wakati huu. Utaratibu ule ambao tumewekewa utajikuta kwako unaweza kuutekeleza. Hatakiwi mtu kusema, maana Roho Mtakatifu kazi yake ilikuwa ni kupanda tunda. Amekuja na tunda kaliingiza ndani, na nilipoingia ndani mbegu yale matunda yakazalisha. Ndio tunaona hiyo moja ikawa ni utulivu, ili sasa utulivu aweze kumfanya mtu huyu atembee kwenye ratiba, kwa maana yake atembee kwenye kanuni za Mungu, aishi kwenye jinsi ya Mungu. Kwa hiyo sio kwamba Roho Mtakatifu kila saa kazi yake ni kuambia wewe leo. Akishaanza kufanya hivyo kuna matatizo. Mtu anaelewa mimi nasema nini?
Amen.
Akianza kusema. Ndio maana mimi nakuwa makini sana kwenye eneo hili. Mungu akishaingilia kati kitu, basi hakuna dawa. Hakuna namna unaweza kurekebisha. Lazima urudi kwake na kuna kitu lazima kiachwe. Maanake hawezi akaendesha hii, maanake ina maana kwamba yeye amefika mahali alikuwa anaenda na wewe, unapungua spidi, anaenda sasa, imefika mahali haiwezekani tena yeye kutembea na wewe hapo. Ndio sasa inabidi. Sasa inapofika mahali kanisa la Kristo lazima tushtuliwe kila siku, tushtuliwe kila siku. Jamani, kanisa liko kwenye hatari. Tumefundishwa asubuhi. Liko kwenye hatari. Sasa tukisema kanisa, na mimi ni kanisa na wewe ni kanisa. Maana tukisema kanisa namaanisha mtu aliyeokoka. Utulivu, kila mmoja akiwa na tunda hili la upole, akaishi kwenye utulivu. Kila mmoja hatasukumwa na mtu. Wachungaji kazi yao si kusukuma watu waende kanisani. Hiyo sio kazi ya wachungaji. Wachungaji kazi yao ni kuwapeleka kwenye malisho, na kuwapeleka kwenye malisho washakutengenezea kanisa uje. Njoo sasa, malisho yako hapa ili uweze kuja. Lakini mtu anataka tena Jumamosi kwa wachungaji wanapigia washirika simu sana kama ishara fulani ya kuwakumbusha kesho, jamani, hata kama atasema kesho.
Mm, mm, mm.
Wengine wanatumia message Wahi kanisani kesho. Ni biashara gani hizo? Kwa sababu kuna kitu hakijakaa vizuri. Utulivu ni kama regulator. Sijui ni nini nitaita kwa Kiswahili. Ni kama ni chombo kinachosawazisha. Biblia inasema kwamba yeye husawazisha palipoparuzika.
Mm.
Kwa maana yake usawazisho unakuwepo kwa sababu kuna kitu kimekuja kikaparuza, kikaharibu, kikachukua sehemu ya kitu, kikaharibu kitu, kikang'oa kitu, kikavunja kitu, kikasambaratisha kitu. Kwa hiyo kile kitu hakiwezi kwenda sawa. Sasa anasema mimi nasawazisha palipoparuzika. Akisema nasawazisha palipoparuzika, sio kila siku atakuja aseme na wewe. Na hapo ndio kanisa tunatakiwa watu watoke. Hapo ndio kanisa wanatakiwa watoke. Bali anaposema nitasawazisha, ndio hawa wakina utulivu wanawekwa ndani. Utulivu ni regulator, inapachikwa hapo chwa yenyewe. Sasa kama ulikuwa unakimbia spidi za kilomita 1000 kwa dakika moja, utulivu pole pole tu yeye mwenyewe ataanza. Unaanza kushangaa, ulikuwa na spidi ya kukimbilia vitu, mwisho unaanza kuona vile vitu havina maana kwako.
Mm.
Regulator imefanya kazi, inakwenda na wewe, inakwenda na wewe pole pole, kulingana na uharibifu gani ulifanyika kwako. Anaposawazisha hiyo, anasawazisha maana ni kwamba ningekuwa darasani nichoka. Kama bakuli hivi kumelika mpaka kumebaki kule chini peke yake, regulator ikiwekwa pale chini inaanza kujaza ujazo pole pole. Kwa hiyo inapoenda ikijaza, inapoenda ikijaza pole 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 pole, haitaweza kuvuka mipaka ya system ambayo ilivyotakiwa kuwa. Itafikia pale mahali upole atakutoa hapo juu, inasawazishwa sasa. Level, tunasema leveling. Jamani, hata wajenzi si wanapima maji? Kama kuna mjenzi hapa nyingi na Musa si upo.
Mm. Mm.
Kuna kitu mnaita nini? Pima maji. Unashindwa kuelewa. Kama huelewi hiyo elimu, utaona na kidude chao kimekaa kama kamekaa hivi, kanakuwa na kamba fulani. Unashindwa kuelewa aliposema ni pima maji, unaona unavyofanya, huelewi anapima nini hapa. Ndivyo hivyo ambavyo inavyotendeka sasa tunapokuwa kwenye kusawazishwa, lakini wakati utulivu ukiwepo. Usipoiruhusu utulivu ukafanya kazi yake, inakuwa ni ngumu, ni ngumu. Ndio inabidi kazi inakuwa ni kurudia mambo yale kila siku, kila siku unatengeneza kitu hicho kila siku, kila siku, kwa sababu regulator inashindwa kufanya kazi yake. Kipandisha ikifika pale, wewe kwa kumsaidia shetani, mpaka mwisho regulator inaharibika. Kwa maana yake inashindwa kufanya kazi yake. Sasa ikishindwa kufanya kazi yake, upole anabaki amening'inia pale juu. Supporting yake ya kufanya, yani yeye upole, hiyo roho ama tunda la upole liweze kukuwezesha wewe uwe mpole, inashindikana. Ndio sasa mtu anakuwa mpole wa vipindi, na huo upole wa vipindi ndio ule tulisema unaficha nini? Uovu, ama upole uliobeba hila ambayo tulitoka kuangalia kule nyuma, kwa sababu unakuwa umebeba majira. Lakini upole unatakiwa ukae, kwa sababu kunakuwa na ule ujazo wa utulivu. Sasa upole anaogelea pale juu ya utulivu, yuko pale, hakuna kitu cha kuja kufanya. Wewe kwani unafanya hivi? Hamna. Na unaanza kuona tu ulikuwa unafanya hivi, ulikuwa unasema hivi. Kwa nini? Unaanza kushangaa, ukitaka kusema huwezi, kwa sababu tayari kule ndani kumeshafinywa na kila kitu kimebalance. Wataka kusema unasikia tu kama vile kuna kitu kinakukataza, alafu huwezi kuendelea mbele. Ilifanyika hivyo kwangu na inafanyika.
Hekima inampa mtu kutambua wakati wa kusema, wakati wa kunyamaza na wakati wa kutenda pia, na mengine mengi. Tukasema hekima inampeana mtu hivyo kwa sababu hekima ndio Yesu Kristo, na hekima inafanya kazi kupitia neno. Ndio maana Zaburi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Kukosa hekima ya Mungu lazima tutamkosea Mungu. Nataka sitaki, nikielewa nisielewe, lazima nitamkosea Mungu, kwa sababu hekima inatokana na neno, ambalo neno ndio linajaza maarifa ndani yangu. Alafu namcha Bwana, na nilishasemaka kwamba watu tuliookoka tuna makosa fulani tunayafanya. Watu wanajitahidi kwa nguvu zao kuikimbia jehanamu kwa kujitahidi wao kuacha dhambi, kushindana na dhambi kwamba sitakufanya hivi. Lakini nikasema ya kwamba hatuwezi kukimbia jehanamu kwa kujitahidi mimi kujizuilia. Siachi dhambi kwa sababu nataka kukimbia jehanamu, bali dhambi inatakiwa iondoke ndani yangu kwa sababu mimi nimemjua Mungu alafu ninampenda. Kwa sababu ninampenda, ndio kile ambacho sicho cha kwake siwezi kukiruhusu kikamuumiza kupitia mimi. Kwa hiyo sasa hapo naweza kuikimbia jehanamu. Lakini sisi tuliookoka, kumjua Mungu hatutaki, kumpenda Mungu hatutaki, lakini tunataka kukimbia jehanamu. Wakati tunaikimbia jehanamu, ndio tunajikuta tunaelekea huko, kwa sababu tunakosa hekima. Hekima itakayonijulisha saa ngapi ni nyamaze, mimi nitasema wakati natakiwa kunyamaza. Hekima itakayonijulisha sasa sema, mimi nitasema, watanielewaje? Kwa mfano asubuhi aliposema simamisha ibada, mimi nilikuwa nimesemaje? Nikasema, alipoanza kuongea nikasema sawa sawa. Tukimaliza ibada, eti mimi ndo najieleza. Tukimaliza ibada, nataka niamke niandike. Kama kuna mtu aliona nataka hapa nikarudi chini. Nataka niamke niandike message baada ya ibada, nikasema nitakaa kikao na kanisa. Tena nikasema nitaandika kimemo nimpe Ruth ampatie anaongoza ibada, maana hata sijui ni nani. Wanipe nafasi ili yani kwamba tutakuwa na kikao. We. Akasema simamisha kila kitu, sema sasa. Hekima inakupa nini cha kusema na wakati gani wa kusema. Hekima inakupa nini cha kufanya na wakati gani wa kufanya. Unaweza ukajua unataka kufanya nini ama unatakiwa kufanya nini, lakini usijue wakati unaotakiwa kufanya. Na usipojua wakati unaotakiwa kufanya, utafanya makosa pamoja na kwamba unajua nini unatakiwa kufanya. Nairobi nasema nini?
Amen.
Kanisa linajua kwamba linatakiwa kuomba, lakini bado linafanya makosa kwenye kuomba. Kanisa linajua kwamba linatakiwa kwenda kwenye ibada, lakini bado linafanya makosa kwenda kwenye ibada, kwa sababu tunakuja wakati tunataka. Alafu nikikaa kwenye ibada, sikai kwa utaratibu wa kukaa kwenye ibada. Sikilizeni niwaambie, Waislamu hawana viti kanisani. Kuna mtu anajua mimi nasema hawana viti.
Amen.
Wanakaa wapi?
Chini
Chini. Mbele ya nani?
ya Mungu wao.
Mungu wao. Yaani ile point ya kujiona sisi ni hapana, hatustahili, japo wajua Mungu. Lakini najaribu kuonyesha ile heshima ambayo wako nayo. Wakiamua kuabudu Mungu wao, kama watakuwa wana aina tatu za kuabudu. Wakitoka kukaa kusikiliza, watasujudu. Wakitoka kusujudu, watasimama. Wakitoka kusimama, watakaa. Lakini wanafanya hivyo kwa sababu inatakiwa kufanyika hivyo, na wanafanya hivyo wakati inapotakiwa. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini?
Amen.
Lakini sisi tuna viti vya kukaa. Sisi tunajifanya ndio wakubwa sasa.
Tuliookoka tuna viti vya, hakuna dhambi kukaa kwenye kiti, lakini nataka tuone kwamba tuna viti vya kukaa. Ikifika wakati wa kumwabudu Mungu, unakuta mtu amekaa tu hapo kwenye kiti, amekaa tu. Na mwingine mbaya zaidi, anafungua na macho kabisa, anaangalia watu, yuko wapi kwenye ibada? Hekima kazi yake ni nini? Hekima kazi yake ni kumjulisha mtu yanayomstahili kufanya kwa wakati ulio sahihi. Mimi nimekuja kanisani, hekima ya Mungu itanijulisha yanipasayo kufanya wakati niko ndani ya nyumba ya ibada. Kwa hiyo ninapojua kwamba sasa ni saa ya kuabudu, hekima itanifundisha nini cha kufanya, aidha kwa kutazama ama kwa kusikia. Kuna wakati unasikia tu piga magoti, unamsikia anasema piga magoti. Ni wakati, ni wakati. Wakati nilipochukuliwa, nilipopelekwa mbele ya kiti cha enzi, ile sauti nataka kuonyesha kwamba ni namna gani tunatakiwa kuwa. Ile sauti tu niliposikia piga magoti, sio mimi nilipiga kama hivi nataka. Mimi nilishangaa, ni kama vile kuna uzi umefungwa hivi, alafu kuna kamba ikavutwa. Nikajishangaa, sielewi ilikuwaje, nikashangaa tu nimepiga magoti. Sielewi mpaka leo, sielewi ilikuwaje. Hekima ndio kazi yake hii. Ukiwa kwenye nyumba ya ibada, hekima itakwambia abudu, shuka, fanya hivi. Hekima. Sasa hekima ni mbegu inayopandwa na tunda la upole. Kwa nini? Kwa sababu inaponielekeza nini cha kufanya, nini cha kusema, inanijulisha ama inanifundisha mimi ni nani na huyo ninayetakiwa kumfanyia ni nani. Umeona? Sasa pasipo hekima, ndio maana tukiwa kwenye, hata sio kwenye nyumba ya Mungu, yaani tukiwa kwa namna yoyote ile, sisi watu ambao tuliookoka, haiwagi ndani ya ufahamu wetu kwamba natakiwa kufanya nini, hata kama ni mbele za Mungu. Ndio maana unakuta watu watakuja kanisani, watakaa, sisemi nyinyi, maana hapo hii kitu kilishakufaka siku ya hivyo. Watu watakuja kanisani, utakuta kama hivi mimi nafundisha, unakuta kuna huyu Margaret anatoka anaenda kule pale. Mtumishi anafundisha kwa sababu anaenda kuzungumza naye, sio anazungumza nini. Mwingine huyo hujui kama anasimama, akitoka anatoka mkono mkono hivi. Hajatoka hata mlangoni nje. Halo, halo, sasa ametokea nje. Hekima inakufundisha kuadabishwa, kukaa na adabu. Hivi huyu mtu hawezi kusubiri, Mungu ndo anatakiwa asubiri. Hekima inanifundisha nini? Mtu asubiri. Mungu namba moja. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Mtu asubiri. Biashara isubiri. Naweza nikafanya hivyo kwa sababu mtu anasema kwamba naweka vibration, maana ninadili na mtu. Ananipigia simu saa fulani. Wewe kwa nini hujamwambia kwamba unakuwa kwenye ibada? Mwambie sipatikani saa fulani mpaka saa fulani. Ukinitaka piga wakati fulani. Wakizoea hivyo watakuwa wanakukosa, ndio wanakuuliza ni wakati gani wako mwafaka, ndio nikuwasiliana. Kwa nini? Sababu kuna hekima aliyenifundisha namna ya kuishi mbele za baba yangu, nikiwa kanisani, nikiwa barabarani, nikiwa nyumbani. Kwa hiyo sasa mimi nilipoishi kwa namna hiyo, nimewapa watu kunifahamu Mungu anataka nini. Kwa hiyo na wao wameadabishwa na Mungu. Kwa hiyo mtu hata akinitaka inabidi atafute wakati ambapo siko kwenye shughuli hizo za Mungu. Kwa hiyo ananiuliza. Mimi hata watoto naona natuma message, jamani mama nataka kuongea. Kuna mmoja mpaka akasema mama naomba appointment. Maana sasa hivi patikani tena. Sema naomba ni saa ngapi utakuwa free? Anakujia kwa adabu. Hizo pesa zimetutawala, ndio maana mtu anaona kwamba Mungu anaweza akabaki huko nyuma akasubiri. Pesa inatakiwa isubiri, maana naweza nikafanya hivyo alafu nikatoka na ziendea na nisizifikie, nikafa kabla sija. Kuna mtu analeo nasema nini?
Amen.
Si nilisema Mungu Na mimi nimetoka, shetani amenikaba. Sifikiri kile kitu nilichokuwa nakitaka. Mimi nimeona watu wanakimbizana na vitu. Wanafika mahali wanakwama. Mimi mmoja wapo, sisemi habari za watu. Mimi hekima inanifundisha namna gani ya kuishi, jinsi ya kufanya, nini niseme, nini nisiseme. Wakati wa kunyamaza na nyamaza, wakati wa kusema nasema. Asiposema niseme, hata kama ni tatizo naliona, nitanyamaza. Ndio watu wengine wanasema kwamba yule mjinga hana hata na macho ya roho. Nasema ni sahihi kabisa, sina kweli, kwa sababu sio mimi ninayeona. Lakini hekima